Kwenye record Simba ndo bingwa aliochukua ngao ya hisani mara 10. Yanga ni bingwa aliochukua mara ambayo mpaka ya jana, si ndio hivyo? Kwa hiyo nadaiwa hii. Kwa hiyo manake ushindani bado upo, bado upo. Manake kikombe kilivyoweza kuanzishwa Simba ndo akawa ni mtu wa kufanyaje, wa kuchukua vitu hivyo. Kwa hiyo ushaelewa, kwa hiyo ushindani bado upo tu. Yaani ushindani bado upo. Kwa sababu mimi mwenyewe hilo kombe ndo mimi ambaye nimezidi mara ngapi? Mara tisa, mara 10. Wao mara ngapi? Mara 9 ndo wametimiza jana. Kwa hiyo ushindani bado upo.
Ila mimi nataka niwaambie wasitengeneze timu kushindana na Yanga. Yanga ni timu ambayo ishajipata miaka 4 nyuma. Yaani wao wanachotakiwa ni kufocus na Simba kwanza. Kama sisi tulivyofocus miaka ya nyuma, tulifocus na Yanga kwanza kuliko kufocus na Simba. Unapotengeneza timu sasa hivi, nia na madhumuni kuja kumfunga Yanga, ndio atakukuta kama yale aliyokukuta jana, kwa sababu utakuja kwa tempa ya juu, utakuja kwa pressure. Anzeni Yanga watajua wewe kitu gani ambacho unataka, watu watatuliza mpira chini, watapata matokeo kama ya jana. Mimi niwaambie tu, kilichowaponza Simba jana ni papara na ulka na matamanio ya kutaka kuifunga Yanga aliyakuwa timu yao bado. Wakati Yanga sasa hivi unaweza ukafananisha na Popobawa kwamba usipotangaza ujue kesho anakuja tena. Umeelewa vizuri?
Yanga ni kama Popobawa.
Popobawa, usipotangaza ulichofanyiwa basi ujue kesho anakuja tena. Ndicho anachofanyiwa Simba. Wao ndugu zetu wapo kwenye ubaya ubwela season 2. Sisi tupo kwenye ubaya ubwela season 6. Sasa hivi tuna mwendelezo wa 6, wakati wenzetu wana mwendelezo wa 2. Mimi niwaambie tu wasijione aibu kujitangaza, kwa sababu kujitangaza kwao ndio kupona kwao, kuepukika na popobawa. Wapite mbele za watu, watangaze tu kwamba Yanga ni dubwasha ambalo kubwa tumelishindwa. Sisi sasa hivi focus yetu kimataifa. Maana kama alivyowaambia Mo Simba Day. Mo Simba Day alikuwa clear kabisa, akasema Simba hii ni ya kimataifa. Sijui unanielewa vizuri. Yaani Mo matokeo ya jana hawezi kumuumiza, kwa sababu ndani Mo kashajua kabisa kuifunga Yanga ni mtihani. Yanga tayari ishajipanga. Mechi kama ya jana ile, mimi mwenyewe nilijua Simba huenda anaweza akapata. Kama akakosa mechi ya jana, mwezi wa 12 tarehe 13 kiama mzee.
Ladha dabi bado itabaki pale pale. Hata Yanga ifungwe goli 10 na Simba, hata Simba ifungwe goli 10 na Yanga. Ila nilichokiona mimi kwa miaka hii ya karibuni, sasa hivi Simba Sports hawana njia nyingine ya kuwafunga Simba.
There is no
There is no another ways. Yes, inakuwa very difficult.
Yani sijakula vizuri yani.
Yaani tunamaanisha kwamba kwa miaka ya hivi karibuni Simba Sports kumfunga Yanga yani imekuwa kama ndoto.
Itakuwa ni ndoto.
Itakuwa ni ndoto kwa sababu nakwambia hivyo, ndani ya miaka kama 5 au 6, ndani ya mwaka 2019 ndio Simba amemfunga Yanga mwaka 2019.